Mathayo mlango wa 21 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Mzee wa kanisa alitangulia kusoma hapa. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, Mathayo 21, sasa hivi nimefika mstari wa pili. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Mstari wa 4. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda. Sema amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, nao akaketi juu yake. Sema akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano walipoangalia, na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Sikia, sikia. Kwa wewe kuamka kufika eneo hili asubuhi ya leo ni baraka. Sema ni neema. Sema ni neema. Najua sasa hivi watu wengi tumeshakunywa chai. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kichwa cha somo leo kinasema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na twist kidogo, sawa eh? Na twist kidogo, sawa eh? Neno ambalo tutasoma hapa tunapoendelea hii mistari tuliosoma lina kichwa kinachosema ulichokibeba kitakuheshimisha. Mwambie jirani yako ulichokibeba kitakuheshimisha. Haya, umebeba ulevi, utakuheshimisha? Utakuaibisha? Utakuheshimisha? Kwa sababu ndio umebeba, si ndio? Haya, sawa. Umebeba wizi, za wizi ni ngapi? Utakuheshimisha? Ndicho kitakachokupa heshima. Katika ulimwengu tuna pande mbili. Katika hizo pande mbili kuna pande moja itakuheshimisha, nyingine haitakuheshimisha. Mwambie jirani yako, chagua hivi leo.